Kwa masikitiko makubwa, liko jambo linashangaza sana. Yuko mfanyabiashara kwenye mkoa huu, yeye ni dalali wa pembejeo na yeye tayari anazo pembejeo, na kwa taarifa ni pembejeo feki. Anawashawishi wananchi kwamba pembejeo za serikali zimechelewa na nini na nini na nini na nini, tutawauzia pembejeo kwa bei hafifu na nini na nini, msichukue pembejeo za serikali, ngojeni tuwaletee pembejeo hizi ambazo zimesha expire kwa taarifa zilizopo, lakini pia hazina sifa za kuhimili. Lakini cha kusikitisha na cha kustaajabisha, hata hao madalali wake wanakamatwa, wanawekwa ndani, baada ya muda wanatoka nje. Na bahati mbaya sana wengine madiwani wetu wanashiriki kwenye huo mchezo. Halafu mnatupigia simu, oh, kiongozi diwani kakamatwa. Akamatwe tu aende huko, kwa sababu hawezi kuhujumu nchi yake. Alafu sisi viongozi wa CCM tukawe vinara kwa sababu ametenda makosa, sisi hicho jambo hatufanyi. Na bahati mbaya sana mfanyabiashara huyo anatumia jina la Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba eti hiyo ni mali ya Waziri Mkuu na yeye amepewa uwakala na Waziri Mkuu. Vyombo vya ulinzi na usalama, huyo mtu bado yupo tu mtaani. Kweli kweli, huyo mtu bado yupo tu mtaani, si kwa sababu ana nguvu ya fedha, sijui kwa kweli. Na bahati nzuri mimi nilipopata na nikapata ushahidi, nilimtafuta Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikamwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye hili hapana. Akanambia mimi kwenye hilo mwenezi, huyo mtu aje athibitishe pala popote. Sijawahi kufanya biashara ya pembejeo, si Mtwara, sio sehemu yoyote, sihusiki na hilo jambo. Na mimi nashangaa hata hivyo vyombo vya ulinzi na usalama havijamtia mkononi bado. Newala huko mambo hayo yanafanyika na anasambaa tu Newala mambo ndani ya mkoa huu wa Mtwara mambo hayo yanafanyika, na mtu yupo anatizamwa, anadunda na mambo yake, na mkienda mkimkamata na mkipekua na mkiwahoji au mliowakamata baadhi, watakupelekeni mpaka huko alikohifadhi, maeneo gani ambako wamehifadhi, sababu tayari wanazo, wana mabaki ya msimu uliopita. Mimi taarifa ninazo na chama tunajua. Ndugu zangu viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, tusaidieni kwenye jambo hilo. Na hayo yanafanywa ili kusudi korosho ziharibike, zikesha kuharibika kwa sababu watu wanaya kwao, ili Rais Samia Suluhu Hassan aonekane kwamba amekuja kuua zao la korosho hapa mkoani Mtwara. Ndio dhamira iliyokuwepo. Sasa hatukubali rais achonganishwe na umma. Chama hatukubali kabisa kabisa kuona rais anachonganishwa na wananchi wake. Tutasimamia maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini tutasimamia malengo na dhamira na dira ya Mheshimiwa Rais ya kuwasaidia wananchi wake wa chini kabisa. Mimi niombe sana, RAS uko hapa, mkuu wa wilaya kwa niaba ya mkuu wa mkoa uko hapa, katibu wa chama wa mkoa uko hapa, naomba sana huyu mtu adhibitiwe haraka iwezekanavyo. Yako mambo tunaweza tukachekeana, lakini yako mambo hapana. Hapana kabisa. Swala la kumhujumu Mheshimiwa Rais hatuwezi kukubali hata siku moja. Hata siku moja hatuwezi kukubali. Sababu rais ana dhamira na ana nia njema. Ndugu zangu, nimezungumza eneo hilo kwa mapana yake kwa sababu nafahamu kwamba siasa ya Mtwara ni korosho. Na niwaombe sana ndugu zangu nyinyi wa Chama cha Mapinduzi, toeni ushirikiano kwa viongozi wa serikali ili kuyabaini haya madhaifu yanayoendelea. Msiwe sehemu ya walalamikaji. Nyinyi mna nafasi, zikae kamati za siasa zijadili, zipokee hali ya ugawaji wa pembejeo na muishauri serikali pale ambapo mnaona kuna mapungufu, lakini pia ipongezeni pale ambapo wamefanya vizuri. Ndio binadamu na ndio ungwana. Na ndio maana nikakusomeni kifungu cha 251, kifungu cha 255 na kifungu cha 252 ili kuwarudisha kwenye malengo na dhamira na dira ya chama chetu kwenye kuisimamia serikali.
Sasa na ninyi viongozi wa chama, jukumu hilo naliacha kwenu. Kamati za siasa za wilaya, nendeni mkakae, mtathmini ugawaji wa pembejeo hizi katika maeneo yenu.